Hello, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona buti, kiatu, yani buti kwa ajili ya mtoto wa kiume au wa kike. Sasa leo hii utakwenda kuangalia jinsi ya kushona na kujifunza. Angalia hichi kiatu kilivyo. Hii nimetumia ni namba 10. Soli yake kuna 10, 11, 12, 14. Kwa mimi nimetumia soli ya namba 10. Hichi kiatu kinamfaa mtoto wa kiume au wa kike, yote anavaa. Kwa hiyo utaweza kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, na pia nikupe fursa ya kubonyeza alama imeandikwa subscribe hapo, share, comment, like ili uweze kujifunza. Na uzi nitakaotumia leo, uzi unaitwa Milk Cotton. Kwa wale wafumaji wanajua aina za nyuzi. Huu uzi ni mzito, ni mnene kwa ajili ya kufumia, unaitwa Milk Cotton. Alafu pia ni mlaini, ni mwepesi. Na soli ni hizi hapa. Kwa wale ambao hawazijui hizi soli, kuna maduka special yanauzwa. Unaweza ka comment hapo chini nikakuelekeza ni sehemu gani zinauzwa hizi soli. Hii ni namba 10 ambayo nimekwenda kutumia. Kwa hiyo utaweza kuangalia hii video mwanzo mpaka mwisho ujue namna ya kushona hichi kiatu, yani kibuti kwa ajili ya mtoto wa kiume au wa kike. Na pia ukitaka kipendeze zaidi kikae vizuri, unaweza ukaweka hiki nimeweka kwa ajili ya kuinua kiatu hivi hapa. Pia vinapatikana, kuna maduka special yanapatikana. Unaweza ukakomenti hapo chini nikakuelekeza. Vipo vingi utavipata. Hii inapendezesha kiatu chako kikaeje. Naona vilivyo. Nakwenda kutumia sindano namba 6. Hii hapa sindano yangu ni namba 6. Kwa hiyo angalia mwanzo mpaka mwisho ujue jinsi gani ya kushona hiki kibuti. Uzi wangu kama nilivyosema unaitwa Milk Cotton. Kwa hiyo angalia video mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kubonyeza alama imeandikwa subscribe, kushare kwa wengine, kukomenti. Na kwenda kuanza na kwenda kutoboa hapa. Yaani lazima uanzie nyuma. Na kwenda kuanza kiatu changu. Jamani, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Usisahau pia kusubscribe, kulike, kushare kwa wengine. Nafikiri mnaniona ninavyoshona kwa kutumia soli. Sio lazima uweke soli. Ndiyo, soli inapendeza zaidi, lakini unaweza ukashona soli ya uzi yenyewe. Ila ni vizuri zaidi ukaweka soli, kiatu kinavutia zaidi, pia kinakaa na mtazamo mzuri, pia hata bei yake ukiweka soli inakuwa juu zaidi kidogo. Hata mtoto akianza kusimama chini, hizi soli hazitelezi, zinakuwa ziko vizuri. Nafikiri mnaona kinavyotokea. Hii rangi ya papo wengi wao wanatumia sana kwa mtoto wa kike, lakini hii nayo kwenda kushona itatumika kwa mtoto wa kiume. Unaweza ukashona hivi ikawa rangi ya pinki, haifai kumvalisha mtoto wa kiume, lazima mtoto wa kike avae kutokana na rangi. Kwa hiyo inayokwenda kushona itakuwa ya mtoto wa kiume. Kwa hiyo jifunze hapo. Nafikiri mnaona jinsi inavyokwenda. Tazama kwa makini.
Unaona kiatu kinavyokuwa, kinavyosogea. Sasa nimemaliza kama unavyoona hapa. Nakwenda hii raundi ya kwanza hapa chini kama unavyoiona. Kwa hiyo angalia kwa makini. Hii raundi ya kwanza, 1, 2, 3, lazima ushone mikufu mitatu. Kisha unageuza namna hii, unakwenda kuanza hapa kama unavyoona hapo. Unakwenda kuanza namna hii. Umeona hivi eh? Jamani, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Umeona? Ukishona kwa hivi kiatu kinainuka vizuri. Hutakiwi kuchota hivi. Ukichota hivi mbili kiatu hakiwi vizuri. Lazima uchote hapa katikati hapa ili kiatu chako kiweze kukaa vizuri. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini. Neno limeandikwa subscribe, bonyeza ili uweze kujifunza vitu vizuri. Haya, tunaendelea na kwenda kuingia raundi ya tatu. Jamani, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo, kisha kubonyeza alama ya kengele. Share, like, comment. Hii raundi ya tatu ambao nakwenda kutengeneza sasa sehemu ya kuweka miguu. Hii ni raundi ya tatu kama mnavyoiona, ambayo hii hapa sasa nakwenda kutengeneza, yani inatokea sehemu hii hapa kwa ajili ya kuweka miguu. Ukifika hapa wengi watauliza, yani unapima nusu kwa nusu, yani wewe mwenyewe unaangalia, unakadiria, unaona kabisa kutoka hapa mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa panalingana. Kwa hiyo ndo unaanza kudabo hizi moja moja, unahakikisha vimebaki vitatu, utachota kwa pamoja. Unaenda tena moja, unarudisha moja tena utarudisha, yani unahakikisha vimebakia vitatu namna hii. Then utakwenda, kama hujaelewa utaweza kurudisha nyuma video hii, alafu utakwenda kunani vizuri zaidi. Unaona, hakikisha vimebakia vitatu, lazima vibaki vitatu. Unaona inavyoanza kutumbukia kwa ndani. Usisahau kubonyeza alama subscribe, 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 like, share, comment. Unaona inavyojitengeneza. Mimi mkono wangu unaenda haraka, utakwenda kurudisha video nyuma. Unaona?
Unaona inavyoenda kujitengeneza. Hichi ndo kiatu kinakwenda kujitengeneza hapo. Kwa hiyo tazama kwa makini. Kitoka hapo tena utaingia raundi nyingine. Umeona, utakwenda kukadiria, unaangalia kabisa kutoka hapa mpaka hapa ni sawa. Alafu zeni unaenda kuenda kama kawaida. Kumbuka hapa ni mbele, kwa hiyo unaenda kama kawaida, huku unaenda kama kawaida. Unaona inavyotokea. Kwa hapo unaenda kama kawaida hapa. Nazungusha uzi wangu hapa. Ukifika hapa nakwenda kutumbukiza namna hii, kisha unashona mikufu mitatu namna hii. Unakwenda tena hapa kama kawaida. Ukifika ile sehemu unairudia kama ulivyoishona, unairudia vile vile. Unaona kiatu kinavyoanza kujitengeneza hapo. Ukifika tena hii sehemu, unaona ilivyo, hizi ziko mbili mbili hapa, unakwenda kutumbukiza namna hii, unarudi tena vile vile, unarudi tena vile vile, ili kiendelee.